Alladhi anzala alqur'ana fi shahri ramadhana fi laylatil qadr, faqala subhanahu wa ta'ala: shahru ramadhana alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatin minal huda. Wa qala jalla jalaluhu wa ta'ala fi ulah: inna anzalnahu fi laylatil qadr wama adraka ma laylatul qadr laylatul qadri khairun min alfi shahr. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalin wal akhirin habibina wa shafi'ina Muhammad bin Abdillah salawatullahi wasalamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ikhwanana fillahi, baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, tumo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na tunazungumzia yale ambayo yanayotakikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kama alivyokwisha sema ndugu yangu na shekhe wangu Shekhe Yasini Suleiman Kai. Katika dakika hizi ambazo tuko nazo tutajaribu kutizama wale ambao sheria tukufu ya Kiislamu imewaruhusu kula ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama Allah alivyosema ndani ya Suratul Baqara: shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquranu hudan linnasi wa bayinatin minal huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu waman kana maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar. Allah anaeleza kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao imeshushwa ndani yake Qur'an. Qur'ani hiyo imeshushwa hali ya kuwa ni mwongozo wa watu na hali ya kuwa ni ubainifu unaobainisha uadilifu, inayobainisha ukweli, unabainisha uongofu, na pia inapambanua na kutenganisha kati ya haki na batil. Inajulisha haki iko wapi na batili iko wapi. Lakini kwenye maudhui yetu ni pale aliposema faman kana minkum maridhan au ala safarin, yeyote ambaye amekuwa ni mgonjwa miongoni mwenu au akawa ni msafiri, basi huyo atalipa qadha masiku mengine yajayo. Sasa hapa kwa mgonjwa, Allah subhanahu wa ta'ala adhina lilmaridhi ayuftira fi shahri Ramadhan, amempa idhini Allah subhanahu wa ta'ala mgonjwa afungue ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini mgonjwa huyu wamegawanyika katika vigawanyo viwili. Kuna mgonjwa ambaye maradhuhu maradhul muddati, bimaana yurja baada dhalika ashifau, mgonjwa ambaye maradhi yake yatakuwa ni muda, lakini baada ya muda panatarajiwa kwamba atapona maradhi yale. Sasa mgonjwa huyu akila ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kama sheria ilivyomuidhinisha ale, basi akija akipona inatakiwa alipe deni la funga alokula. Na mgonjwa wa pili ni mgonjwa ambaye huwa maridhu walakin la yurja shifauhu la yurja buruhu, Ni mgonjwa ambaye hayatarajiwi kupona maradhi yake. Maradhi yake ni almuzmina, ni maradhi ya muda mrefu, ni endelevu, hayana shifa. Sasa mgonjwa huyu idha ajaza ani siyami, pindi atakaposhindwa kufunga, rakhasa Allahu azza wa jalla lahu ayuftira fi nahari Ramadhan, ametoa idhini kwa mtu huyo Allah afungue ale ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na baada ya kula yeye basi wayufdi an kulli yaumi bimuddin, na atakuwa anatoa fidia ya kibaba kimoja kutokana na kila siku ambayo amefungua. Na kibaba hicho atakachokitoa, sayut'imul miskina, atamlisha maskini, au alfaqira, au atamlisha fukara. Kibaba hicho ambacho kwa hesabu za huku kwetu za Kitanzania tunasema ni gramu 600. Gramu 600 ni sawa na robo tatu. Kwa hiyo atatoa robo tatu ya chakula ambacho kinaliwa katika mji anaoishi. Albaladu alladhi yaishu fihi sayanzuru madha yaakuluna fi waqti al-ikhtiyari, mji anaoishi atatizama ni chakula gani ambacho wanakula kwa khiari pasina ya kusongwa na kuzidiwa na njaa. Basi kile chakula ambacho wanakula katika mji wanakula kwa khiari, basi chakula hicho atatakiwa atoe kwa kila siku robo tatu ya chakula. Mfano, in kana biladuhu yaakuluna ruza, ikiwa mji wake wanakula mchele, basi sayufdi an kulli yaumi muda minaruzi, atatoa fidia kila siku ya mchele, robo tatu ya mchele kwa kila siku. Wa in kana biladuhu yakuluna alqamha, ikiwa mji wake wanakula ngano, fayufdi an kulli yaumi muda min alqamhi, basi atatoa kwa kila siku kibaba ambacho ni cha ngano, atatoa robo tatu ya ngano. Kwa hiyo hivyo ndivyo atakavyofanya mgonjwa ambaye la yurja shifauhu. Ama ikitokea mfano al-insanu almuslimu dhahaba ila almustashfa wa qala lahu at-tabibu inna maradhaka la yurja shifauhu, Muislamu akaenda kwa daktari akamweleza daktari kuhusiana na maradhi yake na kafanyiwa vipimo. Daktari akamwambia haya maradhi yako hayana shifa, yani hayana kupona. Alivyoambiwa akarudi, fa i'taqada fi qalbihi anna alayhi maradhan la yurja shifauhu, akawa naamini na anaitakidi kwamba ana maradhi ambayo hayatarajiwi kupona. Fa yawma min al-ayami bari'a an dhalika al-marad, ikatokea siku ya masiku akapona yale maradhi. Je, mtu huyu kwa kuwa aliambiwa maradhi yake hayaponi, halafu imefika wakati yamepona, na huko nyuma tayari alikwisha toa kibaba au alishatoa vibaba kwa sababu ya maradhi yasiyopona, huyu baada ya kupona itakuwaje? Sheria tukufu inasema kwamba huyu ataendelea tu kufunga ule mwaka ambao maradhi yale yamepona, na hatorudia kufunga zile ambazo alikwisha zitolea vibaba. Ama kama alikuwa hajazitolea vibaba, zile funga ambazo zimempita au ile miaka ambayo imempita akiwa kwenye maradhi yaliyokuwa hayatarajiwi kupona alafu yamepona, basi zile funga hatozirudia ikiwa alizitolea vibaba. Ama kama hakuzitolea vibaba, basi itatakikanwa azifunge. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, huu mwezi mtukufu, mwezi ambao ni wa heshima, ni mwezi ambao ni wa huruma, ni mwezi wa mawadda, ni mwezi wa ihsan, ni mwezi wa kuunga undugu. Tuangalie sana kama mtu hana udhuru wa kisheria wa kumruhusu yeye kula ndani ya mchana wa Ramadhani, basi asile ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwani kula katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni madhambi yaliyokuwa makubwa. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man aftara fi nahari ramadhana yawman mutaammidan fala yujizihi siyamu dahari insama, yeyote aliyefungua ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani siku moja kwa makusudi, basi mtu huyo laiti akafunga mwaka mzima eti kufidia ile siku aliofunga ndani, akifidia ile siku alofungua ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi funga ya mwaka mzima haitomtosha wala haitoziba pengo lile ambalo alilifungua kwa makusudi. Kwa hiyo ni Muislamu anatakiwa achukue tahadhari kula ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani pasina udhuru wa kisheria. Na pia mtu mwingine ambaye rakhasa Allahu azza wa jalla ayuftira fi nahari Ramadhan, mtu ambaye Allah amempa idhini ya kula ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni ashaykhu alkabiru alladhi ajaza ani siyami likibari sinnihi, ni mzee kikongwe ambaye ameshindwa kufunga kwa sababu ya uzee wake. Basi mzee huyo anaruhusiwa kula na atatoa kibaba kwa kila siku, kibaba kimoja kama tulivyoeleza gramu 600, maana robo tatu ya chakula ambacho kichaliwa katika mji wake. Na mwingine ambaye pia sheria inamruhusu kula ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mtu ambaye ni msafiri, almusafiru alladhi yusafiru safaran tawilan mubahan, msafiri ambaye anasafiri safari ya halali ambayo ni ndefu, na wanazuoni wakatukadiria umbali huo ni kiasi cha masafa ya kilomita 85. Kwa hiyo msafiri anayesafiri safari ya halali isiyokuwa ya maasiya anaruhusiwa na sheria afungue katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo akitoka katika mji wake, akisha yaacha yale majengo yake au akishaacha fensi ya mji wake, basi anaruhusiwa kufungua kwa sababu ya safari iliyokuwa ya halali, safari isiyopungua masafa ya kilomita 85. Na mtu ambaye safari yake ni ya maasiya, la yajuzu lahu ayuftira, haifai kwa mtu huyo kufungua. Kwa sababu gani? Ahlul ilmi yaqulun, watu wa elimu wanasema arrukhsatu la tunatu bilmasiya, ruhusa huwa hazitumiwi katika maasi. Kwa hiyo mtu akisafiri kwa sababu labda ya kuiba, huu ni mfano twapiga, yusafiru min Dodoma ila Dar es Salaam, ayu shay'in ja'alahu yusafiru, ashay'u alladhi ja'alahu yusafiru as-sariqatu. Anasafiri kutoka mjini Dodoma kwenda Dar es Salaam. Kilichomfanya asafiri ni nini? Kilichomfanya asafiri ni kwenda kuiba. Basi mtu huyu la yajuzu lahu alfitru, mtu huyu haifai kwake kufungua. Kwa hiyo safari lazima iwe ni ya halali. Mtu akisafiri kwa sababu ya kwenda kusengenya, hunaka man yusafiru lilghitabi, kuna mtu anasafiri kwa ajili ya kusengenya, basi mtu huyo vile vile la yajuzu lahu alfitru. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba kullu safari lilmasiya la yajuzu alfitru bihi, kila safari ambayo ni ya maasiya haifai kufungua kwa sababu ya safari hiyo. Kwa hiyo safari iwe ni safari ya halali, safari ambayo sheria tukufu ya Kiislamu inakubali. Mtu mwingine ambayo sheria tukufu ya Kiislamu inamruhusu kufungua ni mwanamke ambaye ni alhamilu au almurdhiu, mwanamke ambaye ni mjamzito na au anaweza akawa ni mwenye kunyonyesha. Kiufupi tuseme watu wawili, almurdhi walhamil, mwenye kunyonyesha na mwanamke ambaye ni mjamzito. Hawa watu wawili hawa Sheria imewaidhinisha, rakhasa Allahu azza wa jalla lahuma fil fitri, ameruhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wawili hawa kufungua, lakini kufungua kwao kuna masharti na kuna tafsiri kidogo kama tukavyoieleza. Ni kwamba anayefungua kwa sababu ya mimba, akifungua kwa kujiogopea mwenyewe, khafat ala nafsiha, ameogopea nafsi yake yeye, basi atafungua na atakuja kulipa kadha masiku yajayo, na kadha ile atailipa bila fidia, kwa sababu alifungua kwa kujiogopea mwenyewe. Na huyo huyo ambaye amefungua kwa ajili ya mtoto, lakini kilichomfanya afungue ni yeye kujiogopea nafsi yake, kaogopea, khafat ala nafsiha, amejiogopea mwenyewe, basi atafungua na hatokuja kulipa kadha na kibaba, bali atalipa kadha kama kadha. Ama wawili hao, mwenye kunyonyesha na mwenye mimba, wakifungua kwa sababu ya kuogopea viumbe vyao viwili, mjamzito anaogopea kiumbe chake tumboni na yule anayenyonyesha anaogopea kiumbe chake anachokinyonyesha, basi watu hawa sheria inasema sawa, watafungua, lakini watakuja kulipa kadha na kutozwa fidia kwa kila siku ambayo alifungua. Kama alikula mwezi mzima, alifungua mwezi mzima labda siku 30 ikiwa mwezi ni wa 30, ama siku 29 ikiwa mwezi ni 29, basi watakuja kulipa funga za siku 30 ama 29 kuendana na mwezi jinsi ulivyo, na vibaba watatoa hivyo hivyo 30 ama 29 kuendana na mwezi kama ulivyokuwa. Wametozwa faini kwa sababu gani? Kwa sababu waliogopea vitu ambavyo havimo kwenye mamlaka yao. Suala la kiumbe kupata madhara na kutokupata madhara, haya masala ni ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo wewe mwanadamu unaruhusiwa kujihofia mwenyewe, si kumhofia mwingine. Yule mwingine yuko kwenye mamlaka ya Allah jalla jalaluhu wa taala fi ulah. Kwa hiyo kwa kuwa wameogopea kingine, basi ndio maana wametozwa watoe fidia, waje watoe, wafunge kadha ile na pia watoe fidia. Na baada ya kutoa fidia hiyo, basi jambo litakuwa limekaa sawa. Ina maana wakitoa fidia ndo funga yao itakuwa sahihi. Na fidia hiyo wanatoa kiasi gani? Ni kama tulivyosema, ni kwamba ni kibaba kwa kila siku moja, yani robo tatu ya chakula ambacho wala katika mji wao. Na ndugu zangu wapendwa Waislamu, wasikilizaji wa kipindi hiki, kama shekhe wetu Shekhe Yasini Suleiman Kaya alivyotusisitiza katika suala la nia, ndugu zangu, haya masala yote tuyafanyeni kwa nia. Kwa hiyo hiyo funga kama alivyosema shekhe ifanyike kwa nia. Ambaye hatofunga kwa nia, funga yake itakuwa ni batil. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la siyama liman lam yubayyit siyamahu min al-layl, hakuna funga kwa mtu ambaye hakulaza funga yake usiku. Maana yake hakuna funga sahihi kwa mtu ambaye hakuleta nia usiku wa funga yake. Kwa hiyo atakayefunga pasina nia, huyo amefeli, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa faman kana hijratuhu lillahi wa rasulihi fahijratuhu lillahi wa rasulihi waman kanat hijratuhu lidunya aw imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Kwa hiyo amali zote ni kwa nia, amali ifanyike kwa nia. Na hapa tunatoa tambihi kidogo kuhusiana na nia, na hasa kwenye masala yetu haya ya kitwarika ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Wakati mwingine tunakutana na vikwazo kwa vinavyotoka kwa upande wa mujassima, wanatuambia kwamba kukumbushana nia msikitini kule kunuizana, wanasema kwamba twafanya bidaa. Sasa hebu tuangalie jamani, Mtume amefundisha nia iletwe vipi? Mtume sallallahu alayhi wasallama katika fundisha yake nia Amesema tu hivi, innamal a'malu binniyati, hakika si vinginevyo amali, matendo ya kiibada ni kwa nia. Sasa alivyofundisha hivi Mtume sallallahu alayhi wasallama, yeye hakusema kwamba nia hiyo ifanywe kwa siri, wala hakusema ifanywe kwa sauti. Yeye kasema tu matendo ni kwa nia. Sasa watu wa elimu, mfano tukiwachukua watu wa usulul fiqh, wanatuambia almutlaqu yumalu ala itlaqihi hatta yati almuqayyadu fayuhmalu almutlaqu ala almuqayyad, kwamba mutlaqi yafanywa kazi katika itlaqi yake mpaka itakapokuja muqayyad, ndipo itachukuliwa mutlaqi katika muqayyad. Hivi vitu mtu anaweza kauliza ndo amezungumza nini? Ni kwamba jambo likija bila masharti litafanywa kazi kama lilivyo bila kuwekewa masharti. Kwa hiyo Mtume wakati wa kuisema nia, wa kuifundisha nia, hakuweka masharti kwamba iwe ni kwa siri, wala hakuweka masharti iwe ni kwa sauti. Basi litabaki jambo hilo kama lilivyo, kwamba likifanywa kwa sauti sawa, likifanywa kwa siri sawa, ila likifanywa kwa sauti pia linatakiwa liletwe kwa siri, kwa sababu nia itakayozingatiwa katika wajibu ni ile nia ya moyoni. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye ndo mwalimu mkuu. Kwa hiyo mwalimu mkuu amefundisha pasina masharti. Kwa hiyo tunatakiwa tufuate vile vile bila kuweka sisi masharti. Jambo ambalo Mtume amelileta tumeambiwa tulichukue, na jambo ambalo Mtume ametukataza tuliache. Kwa hiyo tunakuta kama Allah alivyosema, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Kwa hiyo alilokuleteni Mtume lichukueni, na alilokukatazeni liacheni. Kwa hiyo Mtume akatuletea nia pasina masharti, tunaichukua pasina ya masharti na tunaifanyia kazi pasina ya masharti. Na kule kunuizana katika misikiti, imamu kuambia waumini wake na waitu sauma ghadi lillahi taala, kunuizana hivi. Je, hili swala limethibiti ndani ya Qur'ani na ndani ya Sunna? Tunasema naam, suala hili limo ndani ya Qur'ani na limo ndani ya hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukianza na kauli ya Allah jalla jalaluhu wa ta'ala fi'ula ndani mwa suratu Dhariyat aliposema hivi, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kumbusha, hakika makumbusho yatawanufaisha wenye kuamini. Huu ukumbusho alousema hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakufunga, hakusema kumbusha kitu fulani, kumbusha swala fulani, kumbusha labda zinaa, kumbusha labda kuiba, kumbusha labda kutafuta elimu, kumbusha kuswali, kumbusha kuacha swala. Yeye kasema tu wadhakir fa inna dhikra tanfaul mu'minin, kumbusha, hakika ukumbusho utafaa wenye kuamini. Kwa hiyo ukumbusho wote utafaa na utawanufaisha waumini. Kwa hiyo la kuchunga hapa ni kwamba imamu anapowatamkisha wale nia ni anawakumbusha ili waweze kwenda kuleta nia manyumbani mwao huko baadaye wakirudi. Kwa hiyo imamu kutuambia sisi na waitu sauma ghadi lillahi taala, basi hili ni anatukumbusha, na faida ya ukumbusho ni kunufaika wale wenye kukumbushwa. Wadhakir, na kumbusha, fa inna dhikra, hakika ukumbusho, tanfaul mu'minin, utawanufaisha wenye kuamini. Kwa hiyo kule kukumbushana kwetu nia ndani ya misikiti yetu ya Ahlu Sunnati wal Jamaa, basi suala hilo limo katika Suratu Dhariyat, Mwenyezi Mungu ameliweka hapo. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa Waislamu ambao mnakumbushana nia katika misikiti yetu ya Ahlu Sunnati wal Jamaa, tumo katika mafundisho ya Qur'ani na tumo katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na katika hadithi inayoonesha kufaa kufundishana nia na kukumbushana nia ndani ya misikiti Na ndani ya nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama iliyosema kwamba siku moja dhahaba ila ahlihi, alikwenda kwa watu wake. Falamma wasala, alipofika, qala lahum, aliwaambia wao, hal fikum shay'un au hal indakum shay'un, je, mna kitu chochote? Yani alikuwa anaulizia kitu katika vitu vya kula. Basi mke wa Mtume Aisha tu radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha, faqalat, akasema hakuna kitu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema inni saimun, inni idhan saimun, hakika mimi basi ni mwenye kufunga. Ina maana Mtume akadhihirisha nia ya kufunga, nia ya kufunga akaitamka mbele ya Aisha, na maneno haya yamo kwenye vitabu mbalimbali vya dini tukufu ya Kiislamu. Sasa ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ametamka nia kwa kumbainishia Aisha radhiyallahu ta'ala anha, ajue kwamba sasa amenuia kufunga na ajue kwamba amefunga. Sasa mimi na wewe twapata wapi? Twapata wapi ujasiri wa kumpingia mtu kudhihirisha nia? Ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo kule kutamka nia, kufundishana nia, masala haya ni masala ya Qur'ani, ni masala ya hadithi. Kwa hiyo tushikamane na twarika hizo na masala hayo, ndipo tutafaulu, tuende kama Mtume sallallahu alayhi wasallama alivyokuwa akienda. Nadhani mpaka kufika hapo mimi niwe ni
Kuna swali
okay. Sheikh anasema kuna swali hapo atauliza. Inshallah mimi namkaribisha aweze kuuliza kwa niaba ya watazamaji. Karibu Sheikh.
kwa faida ya wale ambao wanafuatilia kipindi chetu, kuna swali ambalo limejitokeza katika mada ya mwalimu wetu, ya shekhe wetu Mwalimu Ansari Hussein. Kuna masala ya kusafiri. Sasa nitamuuliza swali, je, ili mtu ahesabiwe kwamba yuko ndani ya safari na anaweza akafungua, je, ni muda gani unazingatiwa kwamba huyu sasa anaweza akafungua katika safari yake ya halali? Ni muda gani kwamba akisafiri sasa kwa muda fulani huu, kwamba pengine ni asubuhi au ni kabla ya alfajiri au ni kabla baada ya kuswali asubuhi, kwamba ndo atazingatiwa sasa huyu ni msafiri na anafaa kufungua ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tafadhali inshallah.
Naam, ndugu watazamaji, swali hili masha Allah ni swali zuri sana. Sheikh ameuliza kwa niaba ya watazamaji, swali zuri sana. Kweli masala haya ni muhimu watu kuweza kuyafahamu. Msafiri wa kisheria wa safari ya halali, muda anaoruhusiwa kula na akazingatiwa huyu sasa yuko safarini, ni msafiri ambaye ametoka, ameondoka katika mji wake usiku kabla ya alfajiri. Ina maana alfajiri imkuta ameshaondoka katika mji wake, awe amekwisha ondoka katika mji wake kabla ya kuchomoza kwa alfajiri. Alfajiri inamkuta hayupo katika mji wake anaoishi, tayari amekwisha vuka, kama ni majengo ya mji wake au kama ni ile miji yenye fence, basi awe ameshavuka ile fence. Na akishavuka ile fence akikwenda huko, basi huyo ndo hapo ataruhusiwa kufungua. Ama msafiri ambaye bado, yani msafiri ambaye safari yake imetuka baada ya alfajiri akiwa katika mji wake, huyu haruhusiwi kufungua. Huyu hatoruhusiwa kufungua, yeye ataendelea kusafiri na funga yake mpaka itakapofika labda huko mbali amefika akaona funga isa imemwelemea, huko ndipo ataruhusiwa kufungua. Lakini kwa mtu ambaye sasa yeye anatarajia kuja kusafiri baada ya alfajiri, ndugu yangu Muislamu, unatakiwa ulale na nia, ulale na nia ya kufunga. Pia hata yule ambaye tumesema anayesafiri kabla ya alfajiri, pia naye anatakiwa pia alale kwa nia. Kwa sababu gani? Yawezekana gari ikaharibika kabla hajavuka mipaka yake ile. Unaona? Kwa hiyo wote walale na nia, Wote wawili, anayesafiri baada ya alfajiri alale na nia ya kufunga, anayesafiri kabla ya alfajiri alale na nini? Na nia ya kufunga. Sasa huyu aliyelala ambaye anataka kusafiri baada ya alfajiri, huyu tunamwambia ni lazima wewe kufunga. Kufunga wewe ni lazima, isipokuwa tu huko safarini mbali, ukija ukizidiwa ndio utaruhusiwa kufungua, kwa sababu wewe safari yako imeanza baada ya nini? Baada ya alfajiri. Ama yule safari yake iliyoanza kabla ya alfajiri, huyu tunamwambia huyu akishavuka tu majengo ya kwake na ile fensi ya mji wake, anaruhusiwa kufanyaje? Anaruhusiwa kufungua hata kama hajazidiwa na masala yale ya kisafari. Kwa hiyo jambo liko hivyo. Na kwa kumalizia, inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la khairi. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.
Amin.
Wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim.
Amin.
Rabbana taqabbal salatana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa taubatana wa siyamana ya ilaha al-awwalina wal akhirin.
Amin. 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 Amin.
Allahumma hdina subul salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur wa habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ar-rashidin bi rahmatika ya arhamar rahimin.
Amin. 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 Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khairal jazai.
Walhamdulillah. Wajazakumullahu khairan.